Agano la uponyaji. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza ina sura moja tu, ule mstari wa kwanza na wa pili. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninazungumza juu ya ishu ya uponyaji au ishu ya kutembea kwenye afya. Haya ni mafundisho ambayo hata wewe unaweza ukaingiza kazini na yakatoa matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nilizungumza agano la mafanikio, nikamaliza mambo gani ya kufanya, na lengo kubwa ni kukufanya ujue ni mambo gani ya kufanya ili uingie kwenye hilo agano na kufanya hilo agano kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo katika uponyaji au katika afya, hizi ndio njia ambazo zinatumika kama unahitaji uponyaji kimungu. Hizi ndio njia zinatumika. Cha kwanza nilikwambia tafuta neno, cha pili nikakwambia amini neno, cha tatu nikasema tafakari neno. Usitafakari ugonjwa, usitafakari udhaifu, usitafakari kushindwa. Unaweza kuombewa hapa, lakini kama haujakaa kwenye hii misingi utakuta tatizo linarudi tena, kwa sababu ni mlango wewe mwenyewe unaotoa. Hii ndio hati ya matibabu ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo neno linaposema usiliachie neno, lichukue, lifanye kama linavyodai, ili kupitia neno upate kuona matokeo. Kwa hiyo nikwambia tafuta, nikazungumza kwa sehemu, amini nikazungumza kwa sehemu, tafakari nikazungumza pia kwa sehemu. Lakini leo nataka nikupe jambo la nne. Umetafuta neno, umeliamini neno, umeanza kuliwaza kwa kurudia rudia. Nne, sema neno. Sema neno. Sema neno. Haitoshi tu kulitafuta neno, haitoshi tu kuliamini neno, haitoshi tu kuliwaza neno linalohusiana na uponyaji. Unatakiwa uanze kusema neno linalohusiana na uponyaji wako. Kwa hiyo ni ngazi ya nne ambayo inatakiwa uijue. Utaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Kweli ni neno la Mungu. Unapozidi kulisema neno, unazidi kulisema neno bila kuangalia mazingira yanayokuzunguka, bila kuangalia hali ulionayo, bila kuangalia changamoto ulionayo, bila kuangalia hali inayokukabili. Jifunze kusema neno. Usiseme juu ya kushindwa, usiseme juu ya udhaifu, usiseme juu ya umaskini, usiseme, achana na hayo. Na ukiona mtu anasema hivyo vitu, uwe na uhakika mawazo yake yanatafakari hivyo vitu. Inahitaji nidhamu kutembea kwenye nguvu kwenye hili eneo, na nidhamu kweli kweli. La sivyo utakuta unachosema ni kingine, unachofikiri ni kingine, unacho ni kingine, vitu tofauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mathayo sura ya 12. Mathayo sura ya 12 ule mstari wa 34b. Mathayo sura ya 12 mstari wa 34b. Enyi wazao wa nyoka, Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Naendelea tena, maana kinywa cha mtu hunena ujazayo moyo wake. Unaona kulikuwa kuna confusion. Wao wenyewe ndani yao wako, lakini huku wanasema mema, lakini huku ndani hakujakaa sawa. Kwa hiyo unaona Mungu anachosema kupitia Yesu Kristo kwamba unaweza kusema mema wakati ni mabaya. Kwa hiyo inatakiwa mtu mzuri aseme mambo mazuri. Lakini ukiwa tete secret, huku ndani unasema vingine na huku mdomoni unasema vingine, kuna vitu vinakuwa havijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nikazungumza ile ya tatu. Unapoona mtu asemi kweli ama neno la Mungu, maana yake hafikiri kweli. Kwa nini? Kama kinywa cha mtu kinanena yaliyoujaza moyo, maana yake huu moyo umejazwa. Huu moyo umejazwa. Umejazwa na nini? Umejazwa na uchungu, umejazwa na ghadhabu, umejazwa na hasira. Kile ambacho unakijaza ndicho kinachotoka nje na ndicho unachokifikiri. Kwa hiyo lazima uwe mtu uliyejaza neno la Mungu ndani ama kweli ya Mungu ndani, ili kupitia mdomo wako kuwe na ulinganifu kwamba unachokisema na kilichoko ndani ni vitu vinaenda pamoja. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo unaona wazi ni wale tu wanaofikiri juu ya neno ndio huzungumza juu ya neno. Na ni kitu kukutrain watu kwenye ile eneo ni gumu sana, kwa sababu watu ndani ya vichwa vyao wamedownload vitu vingi. Kumchange mpaka amue akubaliane na neno, aanze kulifikiri neno ili aone matokeo ni ngumu sana. Hii ni katika kile eneo la maisha ya mtu. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Angalia. Angalia sasa. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hapa. Na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima, maana yake viko hapa, haviko kwa shetani, viko hapa. Shetani akitaka ataleta kwenye kinywa chako ili useme. Shetani hana anachoweza isipokuwa amemtumia mwanadamu ambaye Mungu amemuumba kwa sura na mfano wake. Na ndio maana nawaambia watu, wanawasukuma watu, wanasema vitu tofauti tofauti katika maisha yao. Atajilani, atajisemea mabaya, atajisemea mabovu mabovu. Kumbe shetani anajua huyu ndiye anayeumba. Maana yake kinachotokea kwenye maisha yako wewe mwenyewe unakiumba. Kinywa kinaumba, kinatengeneza. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza baraka, tamka baraka. Unataka kutengeneza ushindi, tamka ushindi. Unataka kutengeneza mafanikio, tamka mafanikio. Unataka kutengeneza afya, tamka afya. Tuko sawa? Kwa hiyo unaona mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda. Maana yake mtu anapata matokeo ya anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo unachosema ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mfumo namna hiyo, maana yake unaona nimesema sema neno, yaani jifunze uwe na nidhamu ya kusema neno. Usiseme vile ambavyo vimetokea, sema kile ambacho kimeandikwa. Usiseme hali ya mambo ilivyo, no, sema kile ambacho kimeandikwa. Kwa sababu ukishajua kwamba Wao ndio walitaka. Okay, Mungu akawaambia waende. Alafu walivyoenda wakapeleleza, wakarudisha habari iliyo mbaya. Wakasema juu ya majitu, wakasema juu ya miji yao mikubwa, wakasema juu ya makabila ambayo yalikuwa na uwezo zaidi yao, na walijiona wao wenyewe kama mapanzi. Kwa hiyo wakarudisha zile taarifa kwenye kusanyiko, zile habari zikawa ni mbaya. Mungu anaziita habari mbaya. Kwa kweli mazingira yalikuwa ndivyo hivyo, lakini Mungu alisema ni habari mbaya. Unaweza ukaeleza namna unavyoumwa, namna unavyoishi, namna mambo ni magumu. Kwa Mungu hiyo ni taarifa mbaya. Na Mungu alihakikisha hawakuvuka hata mmoja. Wakati anapiga wale watu waliomuinukia Musa, walifuata wao. Kafuatilia, walifuata wao wakalambwa na moto. Kwa hiyo jifunze Wakristo, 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 jifunzeni kuzungumza maneno yaliyoandikwa, sio hali unayoiona. Kiri ushindi, kiri kuinuka, kiri umebarikiwa, hata kama vitu haviwi. Angalia vitu Mungu anavyosema, wameleta habari mbaya, lakini kwa kweli waliona majitu, waliona ile miji ni mikubwa ina maboma, walijiona wao wenyewe hawawezi, lakini kilichowagharimu ni maneno yao. Nao wakasema, Biblia inasema wakamwekea mpaka mtakatifu wa Israeli, wakamwekea kizingiti cha kutowasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze wewe kila siku tu habari za mke mbaya mbaya, hakuna hata mmoja wewe kusema zuri, hakuna. Unaeleza uhalisia. Mtu anayeeleza uhalisia kwa Mungu ile ni habari mbaya. Tuko sawa? Tuko sawa? Unaposema unapanda, unaposema unatia maji, unaposema inakuzwa. Sasa Mungu hakuzi mpaka umepanda, aidha baya au jema, linakulamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima nisiseme kile kilichotokea, nijifunze kusema kile kilichoandikwa. Ndio maana ugomvi kati ya Yesu na Shetani ilikuwa imeandikwa, ilikuwa imeandikwa, ilikuwa imeandikwa. Na Yesu anasema imeandikwa, hakusema chengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna pointi hapa, andika. Yesu aliendelea kusema kile kilichoandikwa na Shetani akamwacha na malaika wakaja kumhudumia. Sina nafasi ya kusoma huo mstari, lakini yale majibizano na yale malumbano, Yesu aliendelea kusema kile kilichoandikwa ambacho kilitoa matokeo ya Shetani kumwacha na malaika kuja kumhudumia. Usije ukasema malaika waje wanihudumie, wakati unasema negativity, unasema mambo yako, unatamka mambo yako, malaika hawawezi kufanya kazi hiyo. Hiyo ya kwanza. Niandika ya pili, nikidumu kusema kile kilichoandikwa, Shetani hawezi kukusimamisha. Ukidumu kusema kile kilichoandikwa, Shetani hawezi kukusimamisha. Pointi namba 2. Ya kwanza nimesema Yesu aliendelea kusema kile kilichoandikwa na Shetani akamwacha na malaika wakaja kumhudumia. Namba 2, nikidumu kusema kile kilichoandikwa, Shetani hawezi kukusimamisha. Namba 3, ukidumu kusema kile kilichoandikwa, malaika watakuja kuhusika nacho. Kwa sababu malaika wanasikia sauti ya neno. Malaika wakija kwako hawasikilizi sauti yako wala machozi yako. Wako pale kusikiliza sauti ya neno la Mungu. Una neno, malaika hana cha kufanya. Narudia tena, Dumu kusema kile kilichoandikwa, malaika watakuja kuhusika nacho. Hii ndio inasababisha tuwe na maombi mengi yasiyo na matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini namba 4, maana yake ni kwamba Mungu anachukua dhamana ya kile unachokisema. Mungu anachukua dhamana ya kile unachokisema. Mungu anachukua dhamana ya kile unachokisema. Marko sura ya 11. Marko sura ya 11. Ule mstari wa 23. Nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Mlima uko hapo, tatizo liko hapo, inategemea unasema nini. Mungu huwa anahusika na maneno ya kwako. Anachukua dhamana ya maneno unayosema juu ya familia, juu ya kazi, juu ya afya, juu ya maisha. Anachukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana ukishaokoka, chunga sana, wanasema kamdomo. Chunga sana hapa haka. Wakristo wengi ni zero hapa. Halafu wanategemea wapate nini? Kwa sababu ukisema neno unapanda mbegu. Ukisema neno unatia maji na Mungu anakuza. Maana yake chochote unachokiona kwenye maisha yako ni matokeo ya maneno yako. Usimsingizie shetani. Imefikia hatua shetani tumemweka ni mtu wa kukanyaga, kulalia, kurukia upande upande, lakini hatuangalii nidhamu ile ambayo Mungu amesema sehemu ya maneno katika maisha yetu. Anaweza akawaza hichi tu, akasema hiki, akafikiri hichi, akasema sema tu, akasema sema tu, akitegemea atapata matokeo ambayo ni positive. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapodumu kusema, Mungu anachukua dhamana ya kile unachokisema. Ukisema hautaki, Mungu anamwambia shetani, huyu hataki, toka hapo, toka. Si unasikia amekataa? Toka. Ukishajichanganya tu Mungu anakaa pembeni. Anasema huyu mtu pamoja na kwamba mimi nina uwezo wote, lakini kinywa chake hajakiweka sawasawa na moyo wake kwa kile ambacho kimeandikwa, zaidi ya yeye kuzungumza sana kwa hali ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 34. Zaburi 34. Zaburi 34. Ule mstari wa 12 hadi 13. Biblia inasema hivi: ni nani mtu yule apendezwaye na uzima? Uzima maana yake ni uhai. Unataka kuona matokeo ya uzima wa Mungu, asili ya Mungu ndani yako, tabia za Mungu ndani yako, maisha ya kimungu ndani yako, njia za Mungu ndani yako, nuru ya Mungu ndani yako. Anasema mtu yule anayetaka apendezwa, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, Apendaye siku nyingi apate kuona mema. Huyu ni mtu ambaye anapendezwa na uzima wa Mungu, lakini anataka maisha yake yote yapate mema. Si ndio tunavyotaka? Sio tunapenda? Tunapenda tuone tabia ya kimungu, maisha ya kimungu, lakini hapo hapo maisha yetu yawe na mema. Sasa angalia anaposema kwenye 12, uzuie ulimi wako na mabaya. Uzuie ulimi wako. Hii tena vunja na finya. Anasema unataka mema, unataka kuwa na mafanikio, hapa mdomo, kinywa, ukili wako, uzuie mdomo wako na mabaya. Mabaya ni yale ambayo yako nje ya neno. Na midomo yako na kusema hila, uongo, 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 uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona kuna kitu cha mdomo, kuna kitu nataka upate. Biblia inasema unataka kuona mema katika maisha yako mengi kwa muda mrefu. Mdomo unahusika. Tuko sawa? Mdomo unahusika. Ndio maana tunasema inahitaji nidhamu na maamuzi. Tuko sawa? Kwa hiyo agano hili la uponyaji ambalo nimeanza kulizungumza Jumatano, ili uingie kwenye hilo agano lazima utafute neno. Cha kwanza. Cha pili, lazima uliamini hilo neno, maana kuna utofauti wa kutafuta na kuamini. Na cha tatu nikasema tafakari neno. Weka neno hilo kwenye mfumo wa fikra zako na akili zako, kwa sababu ulivyo ni matokeo ya unavyoona, sio unavyoomba. Unaweza kuwa unaomba sana, lakini kukawa kuna confusion hapa. Na nne nimesema umetafuta neno, umeamini hilo neno, umetafakari hilo neno, sasa unapaswa uliseme hilo neno. Uliseme hilo neno. Hizo ni hatua ambazo lazima uzifuate unapotaka kuona uponyaji wa kiungu, lazima uzifuate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo unapoona hivi vitu havipo, jichunguze, jiangalie kama umetafuta neno, kama unaamini neno, kama unatafakari neno, na kama unasema lile neno. Si maneno yote ni maneno yanayohusiana na uponyaji. Unaweza ukayasema mawili matatu, ukaanza kuyafikiri fikiri, ukaanza kuyasema sema, ukaanza kuyaandika andika. Kama unataka kuona ukitembea kwenye hili agano. Jamani, jifunze kutengeneza muujiza, usijifunze kutengeneza muujiza. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa unaweza ukasema, Baba, inakuwaje? Nimetafuta neno kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Yes. Nimetafuta hilo neno kabisa. Nimeamini kabisa sawa. Alafu ya tatu, nimetafakari, naitafakari kila wakati hilo neno. Sawa, lakini nimekuwa nalisema hilo neno, lakini bado sioni matokeo. Bado sioni matokeo. Inakuja sasa sehemu ya nne, maombi. Sehemu ya nne, maombi. Vyote vinafanya kazi. Pamoja na kufanya yote, je, unahisi bado kuna changamoto? Pamoja na kufanya haya yote, nimetafuta neno, nimeliamini neno, nimetafakari neno, nimesema neno, Lakini bado naona vitu haviko sawa, bado hakuna mabadiliko. Hatua ya nne baba ni ipi? Maombi. Amen. Ndio unaipata kwenye Yakobo 5:13. Unaipata kwenye Yakobo 5:13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aliye, imeandikwa hivi eh? Yakobo anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aliye, inasema aombe. Nimetafuta neno, nimelipata neno, nimeliamini, nimedumu kulitafakari, nimekuwa ninalisema asubuhi mpaka jioni kama kidonge cha hospitali, lakini bado vitu haviendi, bado vitu havisogei. Biblia inataka uombe. Sawa sawa, nimetafuta, nimeamini, nimetafakari neno na nimesema, nimekiri afya, lakini bado naona kuna mashambulizi. Biblia inakutaka uombe, inakutaka endelea kuomba. Sasa kuombaje? Ndio hapo karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maombi yanaachilia nguvu ya maarifa ya ufungulivu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ujasiri ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikie. Unaona inakuja kwenye sehemu sasa. Kuna sehemu ya maombi, kuna kujua mapenzi ya Mungu, lakini kuna kuomba juu ya mapenzi ya Mungu. Ujasiri tulio nao, ukijua neno linavyosema, huo unakupa ujasiri wa kusogea mbele za Bwana na kuendelea kumwamini kwenye jambo la namna hiyo. Kwa hiyo nimetafuta neno, nimeamini neno, nimetafakari neno, nimekiri na kusema neno, bado mambo yawe mazuri. Inakutaka, unaona bado kuna mashambulizi, inakutaka uombe, lakini uombe sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa kwenye mazingira haya unapoona ume pray part kwenye sehemu yako, lakini bado unaona ni kimya, wewe sio wa kwanza Mungu kunyamaziwa kimya. Sasa unaanza kusimama na Isaya 43:26. Isaya mstari wa 26 inasema hivi: 6, kumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki. Unaingia kumkumbusha Mungu, sio kwamba Mungu amesahau. Mungu hajasahau. Unamkumbusha nini? Ahadi ile. Unapoenda mahakamani utasikia mawakili wanamwambia hakimu kifungu fulani cha sheria, sio kwamba hakimu hajui. Anaspotiwa kusudi akae pale ajue kuna hicho kitu. Kwa hiyo hapo unamkumbusha Mungu juu ya ahadi. Ni kama vile kumkumbusha kama vile Mungu, kama vile Mungu amesahau, lakini Mungu anachotaka ujue, ajue, je, unajua haki yako, unajua ahadi yako, unajua kinachokupasa. Ndio pale anasema unikumbushe tuhojiane. Tuko sawa? Hii ndio sehemu ya maombi inayoendelea. Sawa sawa. Mungu Umesema kwa kupigwa kwa Yesu mimi ni mzima. Umesema pale msalabani alichukua magonjwa yangu na madhaifu yangu. Umesema hakutakuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katikati. Ee Mungu, neno lako ni kweli, neno lako ni amina. Unapoenda namna hiyo, Mungu anajua huyu mtu kweli. Umesema nitamtumikia, tutamtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Kwa nini Mungu hii familia, kwa nini simtumikii Mungu? Kwa nini Mungu mimi naenda lakini huku nyuma ni kama vile hakuna kinachoendelea? Unaenda na hoja za Mungu, unaenda na hoja zenye nguvu. Unatafuta mstari wa Biblia unaosema sisi tutamtumikia Mungu. Okay, sasa unaingia unasema, unaanza kumbana Mungu, unampeleka kwenye kona. Hata siku tatu, siku nne unambana na huo mstari wake, kwa sababu anaangalia neno ili alitimize. Tuko sawa? Haya ni mafundisho ya watu waliokomaa, sio watoto. Mungu, mbona mambo hayawi kama ambavyo umesema? Mungu, mbona vitu haviwi kama Mungu ulivyoahidi? Mungu, mbona hichi kitu na umesema hivi? Umesema kwenye Petro wa kwanza 2:24, umesema kwenye Isaya 6:55 ngapi? Mbona hivi vitu wakati ahadi zako ni za kweli? Ulifanya kwa yule, ulifanya kwa yule, ulifanya kwa yule, unamkusanyia data zako zote kwenye neno, unamsukumizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna issue ya kumkumbusha Mungu. Yote iko ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani piga garagaza, piga garagaza. Wewe unatembea mule mule kwenye neno. Yaani hubanduki kwenye ile neno. Piga garagaza. Mambo yawe mazuri, mambo yawe mabaya mabaya, wewe usitoke kwenye ile ahadi yake. Yakobo 1. Leo ni siku ya maombi, lakini imekuwa kama ni siku ya mafundisho. Ule mstari wa 6. 1 mstari wa 6. Yanafanyika kwa njia ya maombi. Yote yako ndani ya maombi, mahojiano yako ndani ya maombi. Yakobo 1 mstari wa 6. Anasema hivi: ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Unapoanza kuweka doubts, wewe omba Mungu, yani amini kwamba yuko hapo, unamwambia hoja zako, yani umejifungia huko ndani, Mungu hichi nimefanya, nimetafakari, nimefanya hivi, vitu bado haviendi. Mungu umesema tuje kwako, na inataka kuomba, lakini kusiwe na shaka yoyote. Maanake unapokuwa na imani kuna vitu viwili. Unapokwenda mbele za Mungu kwa njia ya maombi, kwanza uamini kwamba Mungu yupo, cha kwanza. Cha pili, Mungu anawapa watu vitu. Hivi vitu vikikosekana kwako, hiyo imani haijakupeleka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anakupima ili ukue, ifikie hatua uanze kuzungumza, ifikie hatua uanze kusimamia haki, ifikie hatua uone unataka vitu vya haraka haraka, wakati Mungu anakutest. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unawezaje kusimama na eneo la maombi huku ukiwa na neno na hauna shaka? Hata kama umetafuta neno, umeamini neno, umetafakari neno, umesema neno, bado vitu haviendi, lakini bado hujayumbishwa na mazingira yaliyopo na hali unayoendelea nayo na maumivu na changamoto. Na kwa sababu umeshapata neno na umeliamini neno, maana umetengeneza uhakika ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu alichosema ndivyo ilivyo. Sasa unasemaje?
Kwenye mazingira haya, andika hii haitakuwa tena, hii haitakuwa tena, hii haitakuwa tena, kwa sababu Yesu tayari alishalipa gharama kwa afya yangu yote. Hii haitakuwepo tena, haitakuwa tena, kwa sababu Yesu tayari alishalipa gharama kwa afya yangu yote. Ni vitu ambavyo unatakiwa uendelee navyo wakati bado unasikia changamoto, bado unasikia hali, bado unasikia sasa, ili ukae mkao ule ule wa kuendelea kuzungumza, usiende kinyume na mawazo na maneno na fikra zako. Unaambia Ibilisi, hii haitakuwepo tena, kwa sababu Yesu alikwisha lipa gharama ya afya yangu yote. Unakomaa hapo. Ya pili unasema nimenunuliwa na mwili wangu sasa unamtukuza nani? Yesu. Nimenunuliwa na mwili wangu sasa unamtukuza Yesu. Yesu, tukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hiyo nimenunuliwa na mwili wangu sasa. Yaani wewe vitu unavyofanya ni sasa. Hata kama leo utasema ipo, kesho pia ni sasa. Yaani hilo neno alifanya kuwa sasa. Amen. Mwili wangu sasa unamtukuza nani? Mungu anaangalia hivi mwili unamtukuza Yesu ni upi? Anaangalia ni umechoka, mwili haueleweki, anaweza Bwana Yesu. Nenda ushughulike na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, unaambia shetani una sehemu katika maisha yangu. Shetani huna sehemu katika maisha yangu. Ni vitu vya mdomo, sio vya kunyamaza. Shetani huna sehemu katika maisha. Ya nne, unaandika unasema nimehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hiyo pia ni pointi. Nikitaka kufundisha hapo nitakufundisha siku nyingi. Nimehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na nimeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Na kwa sababu nimehamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa magonjwa na madhaifu na nimeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, maana yake ni kwamba uponyaji ni haki yangu ya urithi. Uponyaji ni haki yangu ya urithi, kwa sababu gharama imelipwa. Hiyo ni ya watu wanaokomaa, hiyo ni ya watu wanaong'ang'ana, hawaangalii dalili, wanaangalia neno. Kwa sababu nimehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na nimeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, basi uponyaji ni haki yangu ya urithi, kwa sababu gharama imelipwa. Unaongezea tena, yeye alichukua udhaifu wangu na magonjwa yangu. Unambana. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hii mistari ukisema pasipo shaka, ndani ya moyo pasipo shaka, utaanza kuona mabadiliko makubwa. Ile Marko 11:24, asione shaka bali aamini kwamba hayo yasema yametukia, ndipo yanakuwa yake. Kwa hiyo hayawezi yakawa yake mpaka amaamini yametukia. Sio swala mdomo, sio swala la neno, sio ugonjwa umetukia, ni ile neno limetukia, hali halisi imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko sasa.